Lakini kubwa zaidi, haki tu za watu. Wakati Makonda anazunguka, kuna kibibi nadhani ilikuwa kaskazini, anasema nyumba yangu wamenihamisha, lakini nyumba yangu mwenyewe kila napokwenda sipati, nakwenda wilayani sipati, nakwenda wapi wananiona mzee, mimi nakwenda wapi na wajukuu, wazazi wao wamekufa wameniachia. Unamsikiliza ule mtu unasema hao walioko huko hawana, yani hawakumbwa na moyo, hawamsikilizi huyu bibi, hawasikii hii shida ya huyu bibi. Yani watu wamekufa kabisa kule, hisia haziko. Watu wana shida, wananyang'anywa, wanadhulumiwa, hisia haziko. Nilikuwa naangalia ripoti ya ardhi jana, kuna migiant mtu mmoja na migogoro 6-7 ya ardhi, kachukua kule, kachukua huku, kachukua huku, na anapewa na nani? Halmashauri, si ndio anakoanzia? Anatoa pesa chache, halmashauri wanampa, tayari mgogoro. Lakini kwa wakati huo anajiona kashinda, lakini mbele ya safari haki ikiwa si yako, si yako tu, si yako tu, iko siku itafukuka kwamba hiyo haki sio ya kwako. Nendeni simamieni wananchi, haki zao zisidhulumiwe, na ndio kazi yako na ndio dhima yako, uko pale kusimamia hilo.